بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، tukiendelea na kitabu chetu Ad-Durus Muhimma li'ammat al-Umma للإمام ابن باز رحمه الله بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدري حفظه الله تعالى. Bado tuko katika ad-darsu athamin ashar na tuko katika nukta sabia, sifatu salati ala al-mayit. Tukifikia mpaka leo tuingia maneno ya musannif rahimahullah, wa idha kana al-mayyit imra'atan, atakapokuwa maiti ni mwanamke, yuqalu Allahumma ighfir laha, ewe Allah msamehe. Wa idha kanat janaiz ithnatayn, janaiz takuwa ithnatayn, itakapokuwa ni wawili waliokufa, yuqal, itasemwa Allahumma ighfir lahuma ila akhirih. Wa bil jam'i, na katika mkusanyiko, in kanat akthar min dhalika yuqalu Allahumma ighfir lahum ila akhirih, wakiwa ni wengi na zaidi ya hapo itasemwa Allahumma ighfir lahum. Amma idha kana farata, ama atakapokuwa ni mtoto aliyofariki, yuqalu badala ad-du'a lahu bil maghfira, itasemwa badala ya kuombewa maghfira, Allahumma ja'alhu faratan wa dukhra liwalidayhi wa shafi'an mujaba, ewe Allah jalie huyu ni aliye mwenye kuwatangulia wazazi wake na ni akiba kwa wazazi wake na ni mwenye kuwatetea kuombea shafaa yenye kujibiwa. Allahumma thaqil bihi mawazinahuma, ewe Allah yafanye uzito thawabu zao kwa wazazi wake hawa, wa a'dhim bihi ujurahuma wa alhiquhu bisalih salafil mu'minin waj'alhu fi kafalati Ibrahima alayhi salatu wassalam waqihi birahmatika adhab aljahim. Hii ndio dua ambayo yasema kwa farat. Yakulu sharih hafidhullah Sheikh Abdul Razzaq asema, wa idha kana almayit imra'atan, atakapokuwa maiti ni mwanamke, yuqalu laha Allahumma ighfir laha, yani Allahumma ighfir laha, yani msamehe kwa mwanamke. Kwa mwanamume Allahumma ighfir lahu. Ay tu'addalu ad-damairu bima yunasibu al-mayyita fi kulli ad-du'a min awwalihi ila akhirih, inakuwa sawa ile dhamiri inavyonasibiana na yule maiti katika dua kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Fa idha kanat imra'a, itakapokuwa ni mwanamke, yuqalu Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wasi madkhalaha. Hii ni mwanamke tasema hivi. Wa idha kana aljanaizu ithnataini, itakapokuwa jeneza ni ithnataini, ni wawili waliokufa ni wawili, yuqalu, itasema Allahumma fil lahuma ila akhirih. Ay yuthanna ad-dhamir, dhamiri hapa itakuwa ni muthanna, itafanywa kwa wawili. Fayuqalu Allahumma fil lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma wa akrim nuzulahuma ila akhirih. Wabiljam'i, na mkusanyiko, idha kanat akthara min dhalik, itakapokuwa ni zaidi ya hapo, labda wamekufa watatu, wanne, tano, yuqalu, itasema Allahumma ighfir lahum ila akhirih. Wa in kanu jam'a, wakiwa ni wengi, fayakunu ad-dhamiru bima yunasibu dhalika, itakuwa dhamiri na kweli kinachonasibia kwayo. Fayuqalu Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi Wafihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum ila akhir dua, mpaka mwisho wa dua. Ndani kwazi Qala wa idha kana al-ma'mum yajhalu hal al-mayyit rajulun aw imra'a, itakapokuwa yule maamuma anakuwa hajui je yule maiti ni mwanamume au mwanamke. Qala, atasema Allahumma ighfir lahu, ewe Allah msamehe, ila akhirihi, mpaka mwisho wake, yani almayit, yule maiti. Wa in qala, na akisema Allahumma ighfir laha, akisema e Allah msamehe, akitumia dhamiri ya kike, yani aljanaza, fala ba's, akikusudia sala janaza hapana ubaya. Lakini huku kwetu tuna mambo mengine tuwafanya si sawa sawa. Laletwa tusi lile kwa mwanamke alafu katikati kwa leso. Sasa katika misikiti ya kisufi kwa leso si sawa. Amma idha kana farata fayuqalu badala ad-du'ai lahu bil maghfira, Allahumma ighfir lahu, afwan, Allahumma ja'al faratan wa dukhra, ewe Allah mjalie ni mwenye kutangulia, wa dukhran, na ni akiba, liwalidayhi, kwa wazazi wake wawili, wa shafi'an, na ni hali ya kuwaombea dua wazazi wake, kuwatetea, mujaba, wenye kukubaliwa dua yao. Allahumma thaqil bihi mawazinahuma, ewe Allah ifanye uzito mizani zao, nini hawa babake na mamake, ifanye uzito mizani zao. Wa'adhim bihi ujurahuma, ufanye ukubwa ujira wao. Wa alhiquhu bisali salafil mu'minin, mkutanishe na wema katika waumini waliotangulia. Waj'alhu, mjalie, fi kafalati Ibrahim, katika ulezi wa Ibrahim, yani usimamizi wa Ibrahim alayhi salam. Waqihi birahmatika adhab aljahim, muokoe kwa rehema zako adhabu ya moto wa jahannam. Yakulu Sheikh, alfaratu as-saghir, ni yule mdogo, mtoto mdogo ni farat ambaye hajabalighi, yani faratun yataqaddamu walidayhi ila al-akhirah, yataqaddamu walidayhi ila al-akhirah, yani anawatangulia wazazi wake kwenda akhira, yani mtoto anafariki kabla ya wazazi wake. Liyakuna lahuma ajruhu, ili wawe ni ujira wao au wazazi wawili. Lihadith al-Mughira radiyallahu ta'ala anhu marfu'a, kwa hadithi Mughira radiyallahu anhu marfu'an anhu, wa fihi asema wasiqtu yusalla alayhi, na yusiqti anasaliwa, wayud'a liwalidayhi bilmaghfirati warahma, wazazi wake wanaombewa msamaha na rahma. Wasiqtu huwa alladhi yasqutu min batni ummihi mayitan qabla an yatim, ni yule ambaye anayetoka katika tumbo la mamake kabla hajatimia. Huyo ni nini? Asiqt. Watiflu, na mtoto mdogo vile, yaakhudhu hukmahu fi du'a, yani anachukua hukumu katika dua, liwalidayhi bilmaghfirati warahma, kwa wazazi wake wawili kwa kuombea msamaha na rahma. Liannahuma bimaana wahid, kwa sababu hawa katika maana moja. Sasa ukimswalia yule mtoto mdogo miaka miwili sijui mitatu, huwezi kusema Allahumma fillahu warhamhu wafi waf'anhu. A hii ana dua yake khasa. Asema liannahuma, kwa sababu hawa wazazi wawili liannahuma bimaana wahid, kwa maana yake na kwa maana moja, yani alfarat wasiq. Walhikmatu, na hikma min ad-du'a liwalidayhi, hikma ya kuombea dua wazazi wake wawili, annahuma sababun liwujudihi, kwa sababu wao ni sababu ya kupatikana huyu mtoto. Waqad faqadahu, na hakika wamemkosa, yani hawa wazazi wawili wamemkosa yule mtoto. Wahuma yatatalla'an ilayhi, walikuwa kimwangalia akiwa mgonjwa, mpeleka hospitali huku na huku. Wakana harisain ala baqaihi, walikuwa na pupa akubakia, mpeleka hospitali hii na hii, lakini Allah akamchukua mja wake. Waqad warada fil babi ba'd al-athar an ba'd as-sahabati radiyallahu ta'ala anhum, hakika zimekuja Katika mlango huu baadhi ya athari za baadhi ya salaf sahaba radiyallahu anhu wa tabi'in tabi'in. Fa an Samura ibn Jundub radiyallahu ta'ala anhu asema, Samura ibn Jundub radiyallahu anhu asema, ud'u Allah liwalidayhi, muombeni Allah, waombeeni wazazi wake dua, yani waombeeni kwa Allah wazazi wake, an yaj'alahu lahuma faratan wa ajra, wawe kwa wazazi wake ni wenye kutangulia alafu ni ujira. Wa al-Hasan radiyallahu ta'ala anhu, al-Hasan al-Basri radiyallahu ta'ala anhu alikuwa akimsalia mtoto mdogo akisema hivi, Allahumma ja'al lana faratan wa dukhran li ajra, ewe Allah jalie kwetu sisi huyu ametangulia na ni akiba na ni ujira. Sasa hii ndio ambayo inaosoma. Lakini msichana au mwanamke mimba ikitoka kabla haijafika miezi minne, yule haswaliwi, si kiumbe. Kwa mfano mwanamke mimba ikaharibika miezi miwili mitatu, pale yule hukumu yake si kiumbe. Lakini baada ya pale miezi minne mitano sita pale ikiharibika anaswaliwa kama kawaida. Sheikh Albani ametaja katika Ahkamu Janaiz jambo hili.
Hata kama roho imetoka ishakuwa, hata kama roho ishakuwa.
Ile ikifika ile 4 ashhur, ile miezi minne pale ashakuwa kamili pale. Pale. Na ni katika wale kusema ulama ni katika wale ambao wataombea shafaa siku ya kiyama. Shafaa siku ya kiyama. Kwa sharti wazazi wa Waislamu. Kwa sababu Allah atakapoingiza peponi wale nao wataambia Rabbi zakatuingia na baba zetu. Sasa wanawake ambao mtu akajifungua kwa lugha ya mitaani huko wanasema wao wenyewe mtoto akapita, anza alafu mtoto akafa, kwa ni kheri kwa mwanamke, ni kheri yule mtoto ni sababu ya kumwombea shafaa kwa kiyama. Sasa takana yule mzazi ajitahidi kadri wezavyo awe na tauhid, awe ni mtoto mmoja au wawili au watatu. Qala rahimahullah, was-sunnatu an yaqifa al-imamu hidhaa ra'si ar-rajul wa wasata al-mar'a. Sunna asimame imamu mukabala wa kichwa cha mtu na katikati ya mwanamke. Wa an yakuna ar-rajulu mimma yali al-imam, na awe yule mtu ndiye anayefuatia imamu. Idha ijtamat al-janaiz, majeneza atakapokuwa mengi. Wal mar'atu mimma yali al-qibla, na mwanamke awe anafuatia kibla, yani awe mbali na imamu. Wa in kana ma'ahum atfalun, ama kukiwa kuna watoto, quddima as-sabiyyu ala al-mar'a, atatangulizwa yule mtoto kivulana kwa mwanamke, thumma al-mar'a, kisha mwanamke, thumma tifla, kisha mtoto wa kisichana. Ndaeleka. Wayakunu ra'su as-sabiy, wayakunu ra'su as-sabiy, na kitakuwa kichwa cha yule mtoto wa kivulana mdogo, hiyal ra'si rajul, kinakuwa sawa kwa sawa na kichwa cha nani? Mwanamume. Ya yule mtoto mdogo anakuwa manzila yule yule mtu mkubwa. Ndaeleka. Ikiwa kwa mfano amekufa mtoto mdogo wa kivulana miaka miwili mitatu, imamu anasimama sehemu ya kichwa chake kama vile mtu mzima. Na ikiwa amefariki mwanamke, imamu anasimama katikati yake, sawa ni mwanamke au ni mtoto kisichana mdogo. Sasa ikiwa pale sasa kuna majeneza, anakusudia hapa, ikiwa kuna majeneza labda amekufa baba na mtoto wake wa kivulana na mke wake na binti yake. Sasa huyu baba na mtoto wake kivulana watakuwa sawa. Sasa yule imamu akisimama atasimama sehemu ya kichwa sawa kwa sawa, na wale nao watakuwa sehemu ya katikati. Sasa itakuwa imamu amesimama yuko katikati ya nini? Ya kichwa chake, yani imamu itakuwa kwa ameelekea kichwa cha wale, na hiyo hiyo kichwa kiko katikati ya nini? Ya wale kina mama. Asema wayakunu ra'su sabii hiyala ra'si rajul, na inakuwa kichwa cha mtoto mdogo wa kivulana kinakuwa kwa upande wa kichwa cha mkubwa. Wa wasat almar'a hiyara wasat arrajul, wa wasat almar'a Na katikati ya mwanamke hiyal ra'si rajul, inakuwa katika upande wa kichwa cha mtu. Ili yule imamu akisimama atasimama katika kichwa cha nani? Cha yule mume, alafu hapo hapo ni katikati ya yule mwanamke. Tukitoa mfano, kwa mfano tukimchukua kwa mfano, tumesema kuwa huyu mwanamume anakuwa karibu na imamu. Sasa anawekwa wa kwanza karibu na imamu. Sasa na huyu mwanamke anakuwa karibu na kibla, yani kwa mbali na imamu. Sasa sehemu ya kichwa cha yule mume itabidi pale mbele yake yule mwanamke ataletwa, kiuno chake kitakuwa katikati na kile kichwa. Sasa imamu akisimama katika ile sehemu ya kichwa, pia amesimama katikati ya yule. Ndani kwa wazi. Sasa hao wawili wakiwa watatu, ama wakiwa sasa kuna watoto wawili, mtoto binti na ndugu yake wa kivulana. Sasa huyu wa kisichana atakuwa sambamba na mamake, na yule naye atakuwa sambamba na babake. Sasa itakuwa imamu amesimama sawa sawa. Akisimama imamu itakuwa kwa amesimama ameelekea kichwa cha yule mume na vile vile katikati ya yule mke. Wa hakadha tifla, vile vile mtoto wa kisichana yakunu ra'suha hiyala ra'si almar'a, kinakuwa kichwa chake kwa upande wa kichwa cha yule mwanamke. Wayakunu wasatuha hiyala ra'si ar-rajul. Wayakunu musallun jami'an, na watakuwa wote wenye kusali khalfa al-imam, nyuma imam. Illa an yakuna wahidan, isipokuwa atakapokuwa mmoja, lam yajid makanan khalfa al-imam fa innahu yaqifu an yaminihi. Watu kawaida wanasali nyuma ya imamu, isipokuwa mtu akikosa nafasi afaa kuja kuswali upande wa kulia wa imamu. Lakini hili jambo kwa kwetu hatalifanyiki kwa sababu watu hawajui. Watu hawajui kabisa. Sasa ingine msikiti umejaa, wakiangalia na msikiti labda kama vile Masjid Mulla pale, tuseme hivi msikiti kama vile ambao madirisha yake yako wazi, mtu yuweza kaingia kwa imamu kule, watu pia waogopa. Watu wako rada keti nje subiri swala iishe alafu ndio ingie. Ujinga waua bana. Sasa yaruhusiwa ikiwa kwa mfano msikiti umejaa, labda tuseme umejaa, yaruhusiwa kuja kwa upande wa kulia imamu bali uweze kuja popote kwa kushoto, watu ni wengi huko na huko, la basi hakuna ubaya. Qala rahimahullah, was-sunnatu an yaqifa al-imamu hidhaa ra'si ar-rajul wasata al-mar'a. Sunna ni imamu asimame katika upande wa kichwa cha mwanamume na katikati ya mwanamke. Lima jaa fil musnad, ilikuja katika musnad an Abi Ghalib bin Khayyat, huyu Abi Ghalib bin Khayyat qala, asema shahidtu Anas ibn Malik, asema nilimshuhudia Anas ibn Malik salla ala janaza rajul, alisalia jeneza la mtu mmoja alifariki katika tabi'in pale. Faqama inda ra'sihi, akasimama katika sehemu ya kichwa chake. Falamma rufi'at, liponyanyuliwa ile jeneza, utiya bijanazati imra'a, ikaletwa jeneza la imra'a min Quraish au min al-Ansar, sawa yule mwanamke ilikuwa ni katika Quraish au ni katika Ansar, katika watu wa Maka au wa Madina. Faqila lahu, kasema ya Aba Hamzata, akamba ewe Abu Hamza, yani Anas bin Malik ni yake ni Abu Hamza, hadhihi janazatu fulana ibn fulan, asema hii ni jeneza la fulana ibn fulan, yani jeneza la mwanamke huyu. Fasalli alaiha, lisalie. Fasalla alaiha, akalisalia. Faqama wasataha, akasimama katikati yake. Wafina al-Ala ibn Ziyad al-Adawi, na ndani yake kuna huyu bwana al-Ala ibn Ziyad al-Adawi rahimahullah, mwanachuoni mkubwa huyu. Falamma raa al-ikhtilafa qiyamihi, alipoona tofauti ya kusimama kwake ala rajul wal mar'a, akaona tofauti ya kusimama kwake kwa mwanaume na mwanamke. Qala, akasema ya Aba Hamza, akamwambia Anas, e Abu Hamza, hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasnau, hivi ndio alivyokuwa mtume akifanya.
Yaqumu min ar-rajul haythu qumta, anasimama kwa mtu uliposimama wewe, wa min al-mar'a haythu qumta, na kwa mwanamke uliposimama wewe. Qala na'am, akasema ndiyo. Aliuliza ile swali nilikuwa yajua. Faltafata ilaina al-Ala faqala ihfadhu, Ala kawatazama akamwambia hifadhini hiyo. Hapa maulama asema watu wa faida, ikiwa mtu yojua kitu aruhusiwe kuuliza kwa mimbabil faida, kama vile Jibril alayhi salam ilikuwa anajua kila kitu, lakini alikuja kwa mtume kuzungumza kwa ajili ya faida. Akamwambia chukueni hiyo elimu hiyo. Lakini leo watu wataki kusoma watu kusoma nini kitu tatizo kwa wao. Kama sasa hii holidays zimejaa tele kuanzia sasa hii mpaka watu pia hawataki. Sasa sijui tutaka nini sasa. Kuna kazi gani watu wanaenda sasa hivi? Tuanketi tunaangalia habari. Pastor Mackenzie ndio nini sasa? Shakahola iko wapi? Mbona tusikii tena Shakahola? Kuna watu wanajiingiza katika mambo ambayo Sasa hapa ndio sunna, dalili ndio hii. Nataka Muislamu aende na dalili. Ukiulizwa nini, watoa dalili hii kuwa dalili ni hii. Wa hadha yuf'alu ma'al kabir was-saghir, na jambo hili lafanywa kwa mkubwa na mdogo. In kana al-mayitu rajulan yaqifu al-imam inda ra'sihi, ikiwa maiti ni mwanamume atasimama sehemu ya kichwa chake. Wa in kana tifla, na ikiwa ni mtoto mdogo wa kivulana, yaqifu inda ra'sihi, vile vile katika sehemu ya kichwa chake. Wa in kanat imra'a, itakapokuwa mwanamke au tifla au mtoto wa kisichana mdogo, yaqifu inda wasatiha, utasimama katikati yake. Wa indama tusafu aljanaiz aidan, vile vile anapopangwa majeneza, tusafu ala hadhihi alhay'a, itapangwa katika mpangilio huu, bihaithu yakunu al-imam waqifan, yani itakuwa namna anakuwa imam mwenye kusimama, hidha ra'si ar-rajul wa wasat al-mar'a, yani katika mkabala wa kichwa cha mwanamume na katikati ya mwanamke. Kama tulivyoelezea, litatangulizwa la mume alafu litafuatia la mke. Sasa kile imamu akisimama, kile kichwa cha mume kitakuwa sawa sawa na kiuno cha yule mke. Sasa imamu akisimama pale nyuma kwa kichwa cha mume yuko sawa sawa na katikati ya mwanamke. Na katika makosa yanayotokea hapa kwetu, jeneza likiletwa, liletwe sehemu yoyote likiwekwa, wewe tu ukija imamu wewe uliza tu kichwa kiko wapi, tosha. Sio leteni upande wa kulia. Wa an yakuna ar-rajulu mimma yal imam, na awe yule mtu anafatia imamu, yani anakuwa na karibu na imamu. Idha ijtamat aljanaiz, majeneza yatakapokuwa mengi. Wal mar'atu mimma yal qibla, na mwanamke atakuwa anafuatia kibla, kwa sababu mwanamke apate stara awe mbali. Law kana fihi rajulun wa imra'a, law atakuwa kuna mume na mke, yakunu rajul, atakuwa yule mume huwa alladhi yal imam, anakuwa karibu na imam. Wal mar'atu, na mwanamke, takunu hiya al-ab'adu anhu, atakuwa yuko mbali na yule imam, yani itakuwa mwanamke karibu na nini, na kibla. Lisharafi dhukuriya wa kaunihi mufaddalan alaiha, kwa ule utukufu wa uume na kwa kuwa amefadhilisha juu yake. Wa annafi anna ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma salla ala 9 janaiz jamia, Ibn Umar alisalisha jeneza 9 zote. Faja'ala ar-rijal yaluna al-imam, akawajalia wale wanaume wanafatia imamu, wanisa yalina al-qibla, na wanawake wakawa wanafuatia nini, qibla. Fasaffahunna saffa, akawapanga saffan wahida, safu moja. Wa in kana ma'ahum atfalun, na ikiwa ndani yake pana watoto, qaddima as-sabiyu ala al-mar'a, atatangulizwa sasa mtoto wa kivulana kwa mwanamke, hata kama mamake. Thumma al-mar'a, kisha mwanamke. Thumma tifla, kisha mtoto wa kisichana. Lima rawahu an-Nasa'i an Ammar maula Bani Hashim, alipokea Imamu an-Nasa'i kwa Ammar maula Bani Hashim. Hii maula maana yake ni mtu ambaye alikuwa mtumwa akaachwa huru. Sasa hiyo anasibishwa na yule kama huyu Nafi maula ibn Umar, na huyu Ammar ni maula Bani Hashim. Qala, asema Shahidtu janaza za mraa, asema nilishuhudia janaza la mwanamke wa sabii, yani alikufa mama na mtoto wake wa kivulana. Faqaddima as-sabi, akatangulizwa yule mtoto, mimma yali qaum, kana akatangulizwa mtoto mwanzo kwa imamu hivi. Wadiyat almar'a, kisha akawekwa mwanamke waraahu, yani akawa karibu na kibla. Fasalli alayhima, wakasaliwa wote. Wa fil qaumi, na katika watu waliosalia Abu Sa'id al-Khudri wa Ibn Abbas wa Abu Qatada wa Abu Huraira. Waliosalia ni hawa katika masahaba radiyallahu ta'ala. Fasaltuhum an dhalika, asema nikawauliza kuhusu jambo hilo. Faqalu as-sunna, kusema ni sunna. Wayakunu ra'su sabi, na kinakuwa kichwa cha yule mtoto wa kivulana mdogo, hiyal ra'si rajul, kinakuwa katika upande wa kichwa cha nani, cha mkubwa wa kivulana mwanamume. Wasatul mar'a hiyal ra'si ar-rajul, na vile vile katikati ya mwanamke inakuwa katika upande wa kichwa cha nani, cha mume. Wa hakadha tifla, vile vile mtoto wa kisichana mdogo, yakunu ra'suha, kinakuwa kichwa chake hiyal ra'si al-mar'a, katika upande wa kichwa cha nani, cha mwanamke yule mwenzake. Wayakunu wasatuha hiyal ra'si ar-rajul, na inakuwa katikati yake katika upande wa kichwa cha nani, cha mume yule mkubwa. Fatiflu yudau karrajul, mtoto mdogo anawekwa kama mtu mkubwa. Watifla tudau kalmar'a, na mtoto wa kisichana anawekwa kama vile msichana mkubwa. Kama taqaddam bayanu, kama ilivyokwisha tangulia uwazi wake. Wayakunu almusallun, wanakuwa wale wenye kusali, jami'an, wote, khalfa al-imam, nyuma ya imam, nasalia nyuma ya imam. Na sawa watu waswali katika safu zao, sio kuminyana kubanana banana, watu waswali katika safu zao. Illa an yakuna wahidan lam yajid makanan, isipokuwa atapatikana mmoja asiyepatikana sehemu, khalfa al-imam, nyuma imam, fa innahu yaqifu an yaminihi, atakuja upande wa kulia wa imamu asali naye. Wa fi hadithi, na katika hadithi salati nabii sallallahu alayhi wasallam, sala ya mtume sallallahu alayhi wasallam, wa fi hadithi salati nabii ala najashi, mtume sallallahu alayhi wasallam alipomsalia Najashi, qala thumma taqaddama, kisha mtume akatangulia, fasaffu khalfahu, akapanga safu nyuma yake, fakabbara arba'a, mtume akapiga takbira 4. Na hii ni salatul ghaib, ikiwa tunayakini yule hajaswaliwa, ikiwa tunayakini kuwa hajasaliwa, basi tunaruhusiwa kumswalia. Ikiwa shaswaliwa, sisi tunamwombea dua. Hili jambo lina khilafu baina wanachuoni wetu. Kule mamlaka wametoa fatwa kuwa yaruhusiwa kuswaliwa katika udhama unas, kama alim mwanachuoni au kiongozi. Sheikh Albani katika Ahkam Janaiz amelipinga jambo hili. Amelipinga jambo hili, lakini kule mamlaka alafanyika hilo. Nakumbuka alipokufa Malik Abdullah alikuwa tuko kule, Allah yarhamu, tulimswalia huko Madina. Asema waman lam yajid makanan fi sufuf salla an yamil imam, na yule asiyepata sehemu katika safu ataswali katika upande wa imam. Na vile vile kwa mfano watu wamekuja wamechelewa, hii watu wamekuja wamechelewa, atakumsalisha mwenzako, simama upande wa kulia, tena muwe sawa kwa sawa, sio mtu anakuwa nyuma kidogo. Kuna siku pale Ghufail alikuja jamaa mmoja na mwenzake, nikamwambia, amwambia mwenzake, angalia, sinakwambia msikiti una latest tu. Yani watu subhanallah, watu wana kejeli na dini kabisa. Mimi nilikwambia bwana tusije hapa msikiti na tabu hawa. Ona sasa. Nukta nyingine ambayo tukoisoma, qala rahimahullah, thaminan sifatu dafni almayit, namna ya kumzika maiti. Na hapa ndio muhimu sana, watu wengi sana wanashindwa kuingia pale ndani. Mtu ataki ingie. Hapa mahali pana masharti. Katika sharti la kwanza, ikiwa usiku kwa mke ile siku ulifanya kitendo cha ndoa, huruhusiwi kuingia pale ndani. Hilo ni sharti hilo. Sawa, wajue wenye kuingia.
Sheikh akaitaja, Sheikh Albani akaitaja faida muhimu sana, watu wengi wanaghafilika nayo. Kwa sababu Mtume alipokufa ile binti yake na ndio mke wa nani wa Uthman radhiallahu ta'ala anhu, akauliza Mtume, nani kati ya nyinyi hapa hakufanya kitendo cha ndoa usiku kwa mkia leo? Nani? Sahaba mmoja akasema Abdullah, ndani Abdullah ibn Rawaha, kitu kama hivyo. Akasema mimi ya Rasulullah. Kaambia inzil, shuka. Mtume hakushuka yeye. Sasa ni katika adabu. Asema almashru'u, ile kwa sheria, ta'amiqu qabri ila wasat ar-rajul, ni kaburi kufanywa kina kwa ndani paka lifikie katikati ya mtu, yani akisimama lifikie katikati yake. Wa an yakuna fihi lahdun min jihati alqibla, na ipatikane lahdi katika upande wa kibla. Wa an yuda almayit fi lahdi ala janbihi alayman, na aekwe maiti katika lahdi katika ubavu wake wa kulia. Watuhallu uqadul kafan, na zifungulie zile kamba za kafan. Wala tunza bal tutrak, wala zisitolewe, zitaachwa pale pale, zitafunguliwa. Wala yukshafu wajhahu, wala vile vile wala yukshafu wajhuhu sawaun kana almayit rajulan au imra'a, wala usifungulie uso wake sawa yule maiti ni mwanamume au mwanamke. Thumma yansibu alayhi labin, kisha atasimamishiwa tofali. Wayutayinu, na vile vile zitawekwa udongo, hatta yathbuta wa yaqiyahu turab, mpaka ithibiti na imkingi na ule mtanga. Fa in lam yatayassara al-labin fa bighairi dhalika, ikiwa haikupatikana wepesi wa itofali na sio kwa hayo yataingia ndani, min alwahin, yani mbao, au ahjarin, au mawe, au khashabin, au zile ubao, yaqihi turab, itakayo ni kumkinga na ule mtanga. Thumma yuhalu alayhi turab, kisha atamiminiwa ule mtanga. Wayustahabu an yuqala inda dhalika, na imependekezwa aseme wakati huo bismillahi wa ala millati rasulillah, aseme hivi. Wayarfa'u alqabr, na itanyanyuliwa kaburi qadra shibrin, kiasi cha shubiri, yani kaburi yanyanyuliwa kiasi cha shubiri. Wayudau alayhi hasba, itawekwa juu yake vijiwe, intayassara dhalika, ikiwa jambo hilo jepesi. Wayarushu bilma, na itanyunyiziwa maji juu yake. Wayusra'u lilmushayyi'ina, na imewekwa sheria kwa wale wenye kusindikiza lile jeneza, an yaqifu inda alqabri, wasimame kando ya kaburi ile, wayad'u lilmayit, wamwombee dua yule maiti. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha faragha min dafni almayit waqafa alayhi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimaliza kumzika maiti anasimama pambizoni mwake. Waqala, na alikuwa akisema istaghfiru li akhikum, yani muombeeni istighfari ndugu yenu hapa, wasalu lahu tathbit fa innahu al'ana yus'al, na mtakeni kwake mumpatie muombee thabati, hakika sasa ataulizwa. Yakulu shari hafidhahullah, asema Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, hadhihi masailu bayanaha rahimahullah mutaalliqatun bidafni almayit, masala haya ameyabainisha Sheikh rahimahullah yanafungamana na kumzika maiti. Qala rahimahullah, almashru'u ta'miqu alqabr ila wasat arrajul, ile kwa sheria ni kaburi kufanywa kina mpaka katika katikati ya mtu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ihfiru, yani lichumbueni kaburi liwe kwa shimo, wa ausi'u, lifanyeni kuwa pana, wa a'miqu, lifanyeni kuwa ndani zaidi. Walam yati ani nabii sallallahu alayhi wasallam haddu fi ta'miq, haija kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yani kiwango cha kiasi cha kile kaburi kwa kina kwake. Waqad ikhtulifa fi hadd al-i'maq, hakika wanachuoni wametofautiana katika mpaka wa kiasi cha ule urefu wake na kina chake. Faqila qama, baadhi ya maulama wengine akasema qama kimo cha mtu, unaona, yani katika kimo cha mtu. Waqila akasema ila surra, mpaka kitovuni, yani mtu akiingia ndani anafika kitovuni. Waqila ila sadri, wengine akasema mpaka katika kifua chake. Wa hiya mutaqariba, na hizi kwa karibu.
Wayakfi min dhalika, na tosheleza hilo, ma yamna'u dhuhura raiha, ni ile ambayo yenye kuzuilia ile harufu isitoke, yani lichumbulie shimo ambalo lizuilie ile harufu isitoke. Wa usul al-siba wal kilab, na kufikia kwa wale wanyama wale muftarisa, wale wanyama wild animal wale na mambwa. Hiyo ndio lengo. Wayuraa fi hal ardi, wayuraa fi hal ardi, na vile vile pia mtu achunge hali ya ardhi, min salabatin au rakhawa, sawa iwe ni ardhi salaba ngumu ama rakhawa iliyokuwa laini. Pia angalie, ikiwa ardhi ni ngumu zaidi itabidi ende zaidi chini. Ndaeleka kama pale Buraki pale, pale Buraki pale kuna mawe pale, pale Buraki pale mitaa pale yote ukichumbua pale yale mawe yenye kuuzwa yale wayapata pale. Huku kwetu sana sana ardhi zetu ni ziko laini. Wa an yakuna fihi lahdun min jihati alqibla, na ipatikaniwe lahadi katika upande wa qibla. Lahadi hapa taelezea a baada an yu'ammaqa alqabr, baada kaburi kuwekwa kwa kina likaingia ndani zaidi. Yuj'alu fi asfalihi, itajaliwa chini yake lahdun, lahdi min jihati alqibla, kwa upande wa kibla. Bihaithu namna yudkhalu fihi almayit, ataingizwa maiti ndani yake. Wasumia lahda, ikaitwa lahd li'annahu ma'ilun an samti alqabr, kwa sababu imepondoka kutokana na usawa wa kaburi, mipinda yani. Wa fil hadith al-lahdu lana washaqqu li ghayrina, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema al-lahd ni yetu sisi na shaq si yetu sisi. Hii yaonesha wazi maana yake nini? Maana yake ubora ni lahdi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofariki walikuwa kuna masahaba wawili maalum, mmoja anachimbua lahdi na mwingine anachimbua nini shaq. Shaq ni hii ya huku kwetu. Huku kwetu sisi tukichimbua hii ya katikati pale, huku kwetu ndio shaq. Kule nchi za Arabuni kule kote ni ubavuni. Ubavuni. Kule ni ubavuni. Sasa alipofariki Mtume wakapelekewa habari wote, lakini huyu wa lahdi ndo akatangulia, ikafikia na maneno ya Mtume vile vile, al-lahdu lana washaq li ghairina. Watu wasiofahamu Kiarabu hapa atasema kwa hii ni katika kabailu dhunub. La, si kabailu dhunub. Kubora ni hii. Lakini hii hapa kwetu inawezekana itategemea na ule turabu mtanga wenyewe. Ukiwa ni mgumu watumie lahdi. Lakini hapa kwetu pana kazi kubwa. Tushazoea, tutakuja ona tushazoea ubao kule wanatumia zile labini kama vijitofali hivi panga panga kule. Mimi lakini Allah alam sijui kama ni macho yangu. Mimi Madina nilikuwa nikiingia sana sana ningeenda kuzika kule. Naona pale ndani ya ile kaburi aingia mtu mmoja ama wawili tena wa Pakistan. Inshallah watu na nguvu wewe. Alitoa maiti na mbeba peke yake namuingiza. Alafu yeye ndio yupanga zile. Kuna watu tunamsaidia tu kumpata zile labini. Subhanallah. Hapa kwetu baadhi. Asema wayujalu mayit ala jambihi al-ayman, na mwanamke na maiti anawekwa ubavu wa kulia akiingizwa pale. Sasa talazwa kwa ubavu wa kulia. Wajuhu na uso wake kubalat alqibla, uelekea unaelekezwa kibla. Wa ala hadha, najua hii jara amalu ahli alislam min ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, imepitia mambo ya Kiislamu kuanzia zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fil hadith, katika hadith fi ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam fil kaba'ir, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akizungumza yale madhambi makubwa, qala, akasema wastihlalu albayt alharam qiblatikum ahya'an wa amwata, na yani kuhalalika nyumba yenu ili kuwa tukufu, kibla chenu mkiwa mna uhai na mkiwa mmekufa. Hapa yani makusudi yake ni kuwa na ihtiramu, kuheshimu yani kile kibla. Sasa mtu akizikwa ni lazima aelekezwe kibla. Kisha akasema watuhallu uqadul kafan, zinafunguliwa zile kamba za yule inafunguliwa ile kamba ile ya ile sanda.
Wala tunza'u, wala ziondolewi, bal tutrak, zinachwa pale pale, istighnai anha, kwa kujitosheleza nazo, watu hazihitaji. Na ile kamba zenyewe ni zile zile katika ile sanda ile zakatwa baadhi ya alafu zafungwa sehemu ya kichwa, katikati na huku miguuni. Ikifika kiingizwa pale baada ya kulazwa pale, alafu zafunguliwa, zaachwa pale pale. Waliurudi baadhi al-athar fi dhalika an baadhi tabi'in, kwa kuja athari ya hilo katika baadhi ya tabi'in, tufidi zafaisha anna hadha al-amra, jambo hili kana maarufan inda salaf, lilikuwa lafahamika mbele ya salaf. Wala yukshafu wajhuhu, wala uso wake haufunguliwi, akizikwa pale uso haufunguliwi. Sawa kana almayit rajulan au imraa, sawa awe maiti ni mwanamume au mwanamke, haufunguliwi. Liadami urudi ma yadullu ala mashru'iyyati kashfihi, kwa kutokuja yenye kufahamisha juu ya usheria wa kufungua. Lakini kuna baadhi ya watu wafungua, mmepata wapi nyinyi ati wafungua alafu mtu ambusu? Sikubusu ilikuwa ni kabla hapo. Thumma yusabu alayhi labin, kisha atasimamishiwa zile tofali, wayutayan, na itawekwa udongo, hata yathbuta wa yaqiyahu turab, mpaka ithibiti na imkinge na ule mtanga, yani hatakaniwi apate mchanga kwa mara pale. Wiqayatan lilmayiti, kwa kumkinga yule maiti, idha uhila alayhi turab, pindi atakapomiminia ule mtanga. Lialla yadkhula shay'un minhu fi lahd, isinge chochote katika ile lahadi yake. Na ile na athara sema fa an Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu qala fi maradhihi alladhi halaka fihi. Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, huyu ni katika wale masahaba waliobashiriwa pepo kwa hadithi moja, na maulama sema wale masahaba mtume aliobashiria pepo wale walikuwa wanafaa kutawala, lakini wao wenyewe hawataki, wengine walikataa wakajitoa, lakini wale katika ukhulafa wale ndio kuja kutawala wale ndio katika khilafa. Sasa alipo katika maradhi ile alladhi halaka hapa ni mata, alipokufa fihi, akasema ilhadu li lahda alayka wasia, akasema mimi nikifa nifanyie lahdi nyinyi, nifanyieni lahdi ile kwa ubavuni, wansibu alaiha labin nasba, na nisimamisheni tofali, kama suni bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyofanywa mtume sallallahu alaihi wasallam. Si hatuwezi bana, sitaka moyo waita watoto wako bana, mimi na kikao na nyinyi nawapatia wasia, mimi nikifa nifanyeni kama alivyofanywa bana mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuweza atakana mtu aweke wasia, si wasia wa mali, weke wasia bana. Ya mimi nauzuia darasa au mimi nasoma, nikifa wewe utaendelea kusoma au utakula Mungu kae. Hii haya ndio wasia mkubwa. Hii sasa wazazi nini bana? Mwanangu ninakuachia magari aonaje? Na majumba. Wasia ni wa tauhid. Katika wanachuoni wa Spain, Abul Walid al-Baji rahimahullah ana kitabu chake Nasiha. Ni muhimu sana. Fa in lam yatayassara al-labin, ikiwa itakuwa si wepesi kupatikana hizo tofali, fa bighairi dhalika, isiyokuwa hayo, min alwahin, katika ubao, zile mbao zile, au ahjarin, au mawe, au khashafin, au bao, yaqihi turab. Sisi kwetu tutumia ubao, alafu baadaye ikiwa kuna nafasi zachukuliwa nini, nyasi zile zazibwazibwa. Liqaulihi subhanahu wa ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri mwezao. Kwa sababu kabla aya hii kushuka, ilishuka ile aya katika sura Al-Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, katika sura Al-Imran. Mcheni Allah haki ya kumcha. Vipi sasa hivyo? Ni ngumu. Aya ikawa ni nzito kwa masahaba. Kisha Allah anakuambia fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri zao. Thumma yuhalu alayhi turab, kisha tamiminiwa mtanga ule.
Na sunna watakane wale pale ndani ndo anze wao. Ile sunna watakana wale ndo anze. Wale wachote nini waeke wao ndo, alafu baadaye ndo ingia to kawaida. Asema liqauli Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kwa kauli Aisha radhiyallahu ta'ala anha asema ma alimna bidafni Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hatta sami'na sauta almasahi. Hatukujua kwa kuzikwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka tuliposikia sauti za vile vijiwe, kwa sababu Mtume alizikwa ndani ya chumba cha Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Sasa masufi wasema nyinyi mkisema kuwa haifai kuelekea makaburi, sasa Aisha alikuwa akisali wapi? Yani sasa Aisha alikuwa akisali wapi? Si masema alizikwa ndani ya chumba cha Aisha, sasa tasali wapi? Sasa Aisha radhiallahu anha ni faqiha, ni mwanachuoni mkubwa.
Kwa hiyo wamekosea adabu. Yeye wamekosea hadithi zote.
Yeye anaona labda alikuwa maskini, si babake alikuwa ni khalifa. Atakosa nafasi nyingine kuna kuishi isipokuwa pale. Yani hata subhanallah. Kwa sababu haingii akilini, kwa sababu baada ya mtume kuzikwa pale Aisha hawezi kuishi tena pale, ataondoka. Waliqauli Fatima, na kauli ya Fatima radhiallahu ta'ala asema atabat anfusukum, yani natimai tayari zimeridhia nafsi zenu, antahthu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam at-turab, kumiminia mtume sallallahu alaihi wasallam at-turab, mchanga. Hii wakati mtume alipokufa maswahaba walihuzunika mpaka ile kumzika. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana kumzika ile mtu kipenzi wanavyo ile kumzika. Wayustahabu, na vile vile imependekezwa, an yuqala inda dhalika, aseme hapo bismillah wa ala millati rasulillah, aseme bismillah wa ala millati rasulillah. Li hadithi ibn Umar, kwa hadithi ibn Umar radiyallahu anhuma qala kana nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, idha adkhala almayit alqabr, atakapoingiza maiti kaburini, qala bismillah wa ala millati rasulillah. Wa fi riwayatin wa ala sunnati rasulillah, yani ima bismillah wa ala millati rasulillah au bismillah wa ala sunnati rasulillah. Na ni makosa kusema wa ala Muhammad, hakuna hiyo. Kuna watu wanazidisha tu bismillah wa ala millati rasulillah, si bismillah wa ala millati Muhammad. Umepata wapi? Hakuna. Na hii maulama anasema inasema kwa wale wako ndani pale wanamchukua ile inasema, si watu wote huko nje pia wanasema. Makosa. Katika makosa wanafanya masufi lingine la hatari, wanaadhini pale ndani na kukimu, lakini hawaswali. Kuna sehemu moja ilitokea kule sehemu za Mwandoni kwa jamaa, akaambia basi tukiswalini watu watakupigana. Fata nistizai. Leteni majani, nataka majani ya chai. Sasa hapo hairuhusiwi jambo hili. Hapo. Sasa hakuna kuadhini, hakuna kukimu. Kuna kitabu cha fatawa ya Lajna Daima kinaandikwa Al-Bid'a wal Muhdathat wa ma la asla lahu. Ni fatawa hizi kimetaja bid'a nyingi sana. Vile vile wayarfa'u al-qabr qadra shibrin musannaman, yani itanyanyuliwa kaburi kiasi cha shubiri, ala hay'ati sanam, yani katika umbile la nini, nundu ile ngamia inakuwa vile. Lithubuti dhalika fi sifati qabri nabii sallallahu alaihi wasallam wa sahibihi, kwa kuthibiti hilo katika sifa ya kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale masahibi, yani kusudia Abu Bakar na Umar radhiallahu anhuma. Waliyu'lam annahu qabrun fala yuhan, ili ijulikane kaburi watu wasilidharau wakalidhalilisha. Fala yuzadu an turab alladhi ukhrija min alqabr, isizidishwe katika ule mtanga ambao uliotolewa katika ardhi, yani itakana shubiri peke yake.
Lakini leo wafanya kitanda 6x6, yani mchanga mwingi ajabu. Alafu sasa kuna ile itikadi ya watu bana, huu ni mtanga wake lazima tumrudishie. Wayudau alayhi hasba, ataikiwa juu yake vijiwe. Sana sana kuna kule mamlaka utaona sana vijiwe vitaekwa juu yake vijiwe. Intayassara dhalika, ikiwa jambo hilo ni jepesi. Wayurashu bilma, atanyuziwa maji. Na haya maji yana lengo yake, si kama wanavyodhani huku masufi ati maji yafike mpaka katika sikio. Urongo. Saa nyingine mvua yanyesha pia mtu mwaga maji yani lituhfadha turbatul qarb, ili ifadhike ile rutuba ile kaburi. Waliyatamasak turabuhu wala yatatayar, na vile vile ishikamane ile mtanga wake wala isipeperuke. Wala basa, hapana ubaya, bitaalimihi bihajari, kwa kuweka alama kwa jiwe, wanahwihi, na mfano wake, liyurafu, ili ijulikaniwe. Na hapa jiwe linawekwa moja, ikiwa ni mwanamume jiwe moja, ikiwa mwanamke jiwe moja. Sio kama wanaofanya mwanamke anawekwa mawe mawili, ni makosa. Jiwe linawekwa moja, na ile jiwe likiwekwa moja haliandikwi, asijui huyu ni kadha kadha, kama vile kikoani kule kwa upande wa Wachangamwe huko. Ukiingia kwa Wachangamwe utapata hiyo kule Sefhalu wa kule huko, ukiingia tu utawapata yameandikwa. Ni makosa ile, inaweza kusababisha shirki na nyinginezo. Li hadithi Anas radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'lama qabra Uthman ibn Mad'un bisakhra. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekea kaburi la ndugu yake na aliwekea alama kaburi la ndugu yake Uthman ibn Mad'un kwa jiwe. Na huyu ni ndugu yake Mtume kwa kunyonya. Ndugu yake Mtume kwa kunyonya. Na mtu ikiwa amenyonya kwa sehemu moja, basi wale watoto wa kisichana pale hafai kuwaoa. Hii ni jambo la kisheria, hata kama msichana ni mzuri zaidi, shauri zako. Ilitokea wakati wa Mtume waliozeshwa wawili katika masahabia, wakaozeshwa, alafu baadaye yule mama akaja akasema, ya Rasulullah, fulani na fulani mmeozesha, mimi ninaonyesha wale. Mtume akaivunja ndoa. Ni khamsa radaat mushbiat, ni kunyonya mara tano kwa kushiba. Lakini sasa tukitoa mfano, kwa mfano akapelekwa siku nzima, labda yule mama ansafiri, labda akamwachia wiki moja, kwisha, au siku moja, siku moja pia tosha, kiwa nyonya hapo. Wayusha'u lilmushayyi'in, na imewekwa sheria kwa wale kusindikiza jeneza, an yaqifu inda alqabri, wasimame pambizoni mwa ile kaburi. Ay baada alfaraghi min ad-dafni, baada ya kumaliza kuzika, min ajli duai lilmait, kwa ajili ya kumwombea dua ile maiti. Sisi ndio tumnufaisha maiti, sio maiti sisi tunufaisha sisi, wewe ndio mnufaisha ile maiti. Lakini ni jambo sahihi, masikitiko makubwa, masufi waleta fikra kuwa maiti ananufaisha. Wewe ukimzuru pale, wewe ndio unamnufaisha, uombea dua, yeye hawezi kujisaidia pale. Wayadu lilmayit, atamwombea dua yule maiti, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha faragha min dafni almayit, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam atakapomaliza kumzika maiti, waqafa alayhi, anasimama juu yake, yani pambizoni mwake, si ile juu ile kaburi, hakusema pambizoni mwake. Waqala, anasema istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbit fa innahu al'ana yus'al, yani muombeeni dua ndugu yenu hapa huyu, yani nini, na mumtakie Allah mpatie thabati, fa innahu al'ana yus'al, yani Allahumma ighfir lahu warhamhu Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa thabbithu bilqawli thabit. Hiyo ndio ombewa dua pale. Kila mtu anamwombea dua kivyake, hakuna sijui anakusanyikana watu wanatoa dua kama wanaofanya baadhi ya watu, ni makosa. Kila mtu anamwombea dua kivyake yule, kwa sababu pale pale tukiondoka sisi anakuja ulizwa. Na hii ni jambo ambalo labda mtu afariki usiku kwa mke Ijumaa au mchana wake, ilikuja Sheikh Albani ameitaja ile katika Ahkam Janaiz, au mtu akafariki katika jihad, huyu hii fitna al-qabr haipati ile suali malakain, wale malaika wawili wale hawatakuja muuliza maswali ikiwa atafariki usiku kwa mke Ijumaa au mchana wake, au akafariki katika jihad, Ama wengine wote ukifariki siku nyingine zote zile maswali yanakuja. Ni sehemu nzito sana. Wadhālika fi hadithi Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu qala kana an-nabi sallallahu alayhi wasallam idha faragha min dafni al-mayit, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam atakapomaliza kuzika maiti, waqafa alayhi, alikuwa akisimama pembezoni mwake, faqala, akisema istaghfiru li akhikum wasalu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Sasa hapa sisi tunamuombea dua yule maiti, si kama tunafanya masufi haya al-Fatiha mzee fulani mzee fulani, tufanyie witri ya tatu, alafu baadaye wanasema kul wallahu mara 11, alafu baadaye soma Yasini, alafu anamaliza na talqin. Haya mambo gani? Hakuna. Na kuna watu wengine subhanallah wakienda mazishini wao wanazungumza tu mpaka mwisho. Haifai, wewe unazungumza nini wewe? Taka na watu waketi. Na kule pia mazishini jambo la kutoa kalima, hili jambo si jambo la sunna. Kuna watu wanazoea sana. Ile mtume ilitokea pale ni ilitokea ile kama wanavyosema maulama, ilitokea ile mtume kwa nadra, kwa sababu ilikuwa kwa bado bwana ile kaburi ilikuwa lina mtihani fulani pale. Sasa nyingine waweza mkafika kwa mfano mkapata lile jeneza labda tuseme labda ule mwandani, kwa hiyo kuna kuchimba kwa taka utaalamu. Kuna wengine labda ukifika bado hawajafanya chochote. Sasa pale likaekwa pale kutengeneza pale, yaruhusiwa saa mtu atoe kalima. Lakini si kila siku ati mtu atoa kalima tu kalima, kama wanaofanya watu jeneza saa nyingine wanatoa kalima kabla hawajazika. Wakimsikitini pale, kama zinawezekana sehemu za kule kwetu sana sana ndio hivyo. Watu waja misikiti tuna nguvu, lakini tutafanya nini sasa hivi? Sasa ziko saa 7 kamili, jeneza ishaletwa saa 6 pale msikitini. Basi mtu anza kuzungumza, wajua huyu maiti alikuwa hivi, sio alikuwa hivi, yale mambo yote hayafai yani. Mwingine alikufa, ilikuwa komiti yule msikiti asema alikuwa akisali ubavuni pale. Unaona sasa pale mahali pale palia sana. Mtu azungumza naye. Wallahu ta'ala alam.